Pendwa, karibuni katika tafakari ya neno la Mungu, ikiwa leo ni Jumanne ya tarehe 13 mwezi wa pili mwaka wa 2024. Tafakari yetu ya leo inatoka katika Injili ya Mwinjili Marko sura ya 8 mstari wa 14 mpaka wa 20. Na nimechukua mstari wa 15 wa sura hii ya 8 ya Mwinjili Marko kama muktasari wa tafakari yetu ya leo. Mstari huu unasema, jihadharini na chachu ya Mafarisayo na Maherode. Wapendwa, Bwana wetu Yesu Kristu leo anatoa onyo kali sana. Anatuonya kujihadhari na chachu ya Mafarisayo na Maherode. Neno hili chachu hapa, ndugu zangu, tusilichukulie kama ladha ya kitu fulani. Hapana, tusichukulie kama ladha ya chungwa ambalo halijaiva vizuri. Tusichukulie kama ladha ya embe ambayo halijaiva vizuri. Hapana. Au tusichukulie kama mabungo, wengine tumetumia mpaka yale mabungo yale. Tusichukulie katika muktadha huo. Neno chachu hapa sio ladha, bali ni vipunje vidogo vidogo ambavyo vinatengeneza hamira, hamira ambayo inatumika katika kubadilisha maumbile, katika kubadilisha muonekano wa unga wa ngano. Kwa hiyo inatumika zaidi katika muktadha huo, haitumiki kama ladha, hapana. Inatumika kama kiumbe kinachotumika kuleta mabadiliko katika dishi la unga wa ngano uliokandwa. Na ndio maana ule unga wa ngano uliokandwa bila kutiwa hamira hauwezi kuumuka, unabaki vile vile. Lakini unga wa ngano ambao umetiwa hamira basi unaumuka na kubadilika na kuwa tayari kwa matumizi mengine. Sasa Bwana wetu Yesu Kristu anatuonya leo tujihadhari na chachu ya Mafarisayo. Tujihadhari na chachu hiyo. Manake sasa hapa chachu imetumika kama lugha ya ishara kuonesha, kuashiria kwamba tujihadhari na ule ushawishi wa hawa Mafarisayo. Na Mafarisayo ni watu wa aina gani? Na kwa nini Bwana wetu Yesu Kristu anatuambia na anatuonya leo tujihadhari na hao watu? Tukumbuke kwamba kwanza walishamkataa Bwana wetu Yesu Kristu. Katika tafakari yetu ya jana tulizungumzia jinsi walivyoingia katika mtafaruku. Wanataka kumjaribu Bwana, wanataka ishara, basi na Bwana anawaacha. Na leo anatuonya sasa tujihadhari nao. Kwa nini? Ndugu zangu, katika Injili ya Luka sura 12 mstari wa kwanza tunaona na inatolewa pale maana na kwa nini tujihadhari na chachu ya Mafarisayo. Mstari huu unasemaje? Mstari huu unasema, jihadharini na chachu ya Mafarisayo ambayo ni unafiki. Kwa hiyo tumeona chachu ya Mafarisayo ambayo ni unafiki. Ukisoma katika Injili ya Luka sura 12 mstari wa kwanza. Mtu mnafiki ni yule ambaye anataka kuonekana ndivyo sivyo. Anataka kuonekana mwema kumbe si mwema. Anataka kuonekana ni mtu mpole kumbe si mtu mpole. Anataka kuonekana mtu wa sala sana kumbe sio mtu wa sala. Anataka kuonekana ni mtu anayependa sana watu kumbe anajipendekeza kwa watu ili kupata taarifa zao na kuwasema vibaya. Kwa hiyo huyu ndio mtu mnafiki. Zaidi ya hayo, ndugu zangu, mtu mnafiki anajiona bora kuliko wengine. Anajiona bora kuliko wengine. Na ndio maana hata anaweza kutoa habari za uongo za mtu fulani ili tu yeye aonekane ni mwema zaidi, ili tu yeye aonekane ni mzuri zaidi, ili yeye tu aonekane kwamba ni mchapakazi zaidi na mambo kama hayo. Kwa hiyo tujihadhari na chachu hiyo ya unafiki. Wapendwa, sisi kama wafuasi yatupasa kufuata mausia ya Bwana wetu Yesu Kristo. Anaposema tujihadhari na chachu ya Mafarisayo, hamaanishi tu kwamba tujihadhari na watu wa namna hiyo, bali tujihadhari hata na vitabia na vilema vyetu ambavyo vinatutenga na upendo wa Kristo. Tujihadhari kwa sababu chachu ya hiyo hamira ni vipunje vidogo vidogo sana, lakini vinaleta mabadiliko makubwa sana. Na sisi ndugu zangu, Tusipokuwa makini, vitabia vibaya vibaya hivi vidogo vidogo ambavyo tunavidharau vinaweza vikatutenga, vinaweza vikatufanya na sisi tuonekane Mafarisayo, kwamba kwa nje tunajifanya watu wa sala sana, lakini kwa ndani tuna tabia ambazo zinakinzana na upendo wa Kristo, zinakinzana na ufalme wa Mungu. Tujihadhari na hivi vitabia vidogo vidogo. Kama nilivyosema, hiyo chachu ni kitu, hiyo amira ni vipunje vidogo vidogo, lakini vinaleta mabadiliko makubwa. Na wahenga wanasema mdharau mwiba mguu wote tende. Tusidharau vilema vyetu ambavyo hata kama ni vidogo kiasi gani, usidharau. Dhamiri yako inapokutuma kwenda kanisani siku ya Jumapili, hata kama hujawahi kukosa hata siku moja, usianze kukosa hata mara moja kwa kusema kwamba si mara moja tu, si ni leo tu. Hapana. Dhamira yako inapokutuma kutenda tendo fulani jema, basi ndivyo hivyo, tenda tendo hilo jema. Inapokukataza kufanya kitu fulani kibaya, hata kama ni kidogo kiasi gani, hata kama unaona ni shilingi 100 hapo imedondoka na unashawishika kuichukua kama ni ya kwako, tuseme unaiiba, unajimilikisha, kama dhamira yako na itakwambia tu kwamba hapana, jaribu kutafuta mwenye nayo. Usiidharau, kwa sababu kidogo kidogo, ndugu zangu, hujaza kibaba. Kwa hiyo tusidharau haya mambo, tusidharau vilema vidogo vidogo, tusividharau. Na pia ndugu zangu, tuwe makini sana. Tuwe makini ili kujionesha mbele ya watu, kujionesha kwamba ni wema, kujionesha kwamba sisi ni bora zaidi kuliko wengine. Tuwe makini. Tukisoma Injili ya Mathayo sura ya 23 mstari wa 4 mpaka wa 7, tunaona jinsi pia Mafarisayo wanavyowafanya watu kutokuingia katika ufalme wa Mungu. Wao wamefunga milango, wao wenyewe waingii na hawataki watu wengine waingie. Wanatunga sheria nyingi sana, lakini wao hawazifuati. Wanapenda kusalimiwa barabarani. Wanapenda kujionesha kwamba wanatembea na vitu fulani fulani vya sala, manguo ya kuburuzika mpaka huko. Wanatembea na visamari vile vya sheria za Musa, wanatembea navyo kila mahali na kuonekana kwamba wanavifuata kabisa kinaga ubaga. Ndugu zangu, tusishawishike na kuwa sehemu ya maisha hayo ya kujionesha. Tuwe watu ambao tunajifungia ndani na Mungu anaona sala zetu, anaona mioyo yetu. Tuwe watu wa namna hiyo, kwa sababu tukiwa wanafiki kama Wafarisayo, kuna ole zinafuata katika hiyo Injili ya Mathayo sura ya 23 mstari wa 4 mpaka wa 7, mstari wa 13 mpaka 16. Kuna ole zinafuata hapo, ni ole nyingi ambazo zitatutenga tu na uwepo wa Mungu, zitatutenga tu na maisha ya Ukristo. Kwamba anasema kwa mfano, ole wenu nyinyi Mafarisayo wanafiki, mnawatungia watu, mmewafungia watu milango, nyinyi wenyewe muingie na hamtaki watu wengine waingie. Ndugu zangu, na ole hapo zinafuata kama ole mbili tatu zinafuata hapo. Tukisoma hiyo Injili tutaziona vizuri zaidi. Soma Injili ya Mathayo sura ya 23 mstari wa 13 mpaka 16. Tutaziona hizo ole za Mafarisayo wanafiki. Kwa hiyo tunapoonywa leo na Bwana wetu Yesu Kristo juu ya kuachana na kujihadhari na chachu ya Mafarisayo, basi tuangalie watu tunaowafuata kama role model wetu katika maisha. Tuangalie na vile vitu vidogo vidogo, vilema vidogo vidogo, vitabia vibaya vidogo vidogo ambavyo tusipoangalia vitatupelekea kupoteza Ukristo wetu, mkuwa tu Wakristo wa majina, nominal Christians, kwamba unaitwa John, unaitwa fulani, lakini hauoneshi Ukristo wako katika maisha. Kwa hiyo tuombe neema ya Mungu ili tuepuke kuwa wanafiki, ili tuepuke na vitabia vidogo vidogo ambavyo vitazaa dhambi kubwa zaidi. Tumsifu Yesu Kristo.